Vision TV, bridging ideas to reality.
Haya, naomba tumpigie daktari makofi tena. Tunashukuru sana daktari, that was very insightful. Asante sana. Sasa tupate pia elimu kidogo kuhusu afya zetu za akili. Nasikia tu afya ya akili, afya ya akili huko hatuelewi au tunaelewa, lakini tuko shallow kidogo kwenye hayo maswala. Naomba nimkaribishe rafiki yangu huyu, lakini pia ni kaka yangu. Karibu sana my good brother George Chacha. Tumpigie makofi mengi sana anapokuja hapa. Karibu sana my good brother, na tuko tayari kujifunza kwa ufupi pia.
Habari za mchana. Hazionyeshi uzuri wowote kwa watu ambao wana afya bora ya akili. Habari ya mchana. Hebu mgeukie jirani yako alafu confirm kama yeye ni binadamu kwa kumsalimia. Asipotabasamu, asipoonyesha naye kurejesha salamu, inaweza ikakupa picha kwamba hapa kuna changamoto ya afya ya nini? Ya akili. Haya, confirm kama mwenzako ni binadamu. Wote sisi ni binadamu, si ndio? Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa George Boniface Chacha. Jina la mwisho lisiwatishe, siku hizi sisi tuko romantic. Na ndio maana siko jeshini, niko hapa ninafundisha masuala ya afya ya akili. Sawa sawa. Sasa ningeomba simu yako, laptop yako iweke chini kidogo. Haya ni masuala sensitive ambayo yanatakiwa tuyazungumze kwa uwazi na tusikilizane kwa mlengo mpana wa kuhakikisha kila mmoja anaishi maisha na kuyafurahia, lakini tunaondoa vifo ambavyo havitakiwi. Sawa sawa. Sitaki kuanza na afya akili kwa wafanyabiashara, lakini mimi naomba nikutazame wewe kama binadamu. Takwimu ambazo ninazo mpaka sasa hivi kutoka Shirika la Afya Duniani linaniambia tunavyozungumza, tuna takriban watu bilioni 1 ambao wanahangaika na aina fulani ya ugonjwa wa akili. Possibly katika hao watu bilioni 1 na wewe upo. Lakini kila sekunda 40 zinavyokatika kuna mtu mmoja mahala fulani anajitoa uhai. Possible ukitoka hapa madeni yanapokusumbua tutasikia taarifa zingine, japo hatuhitaji tufike huko. Lakini huko ugonjwa ambao unasumbua hasa kundi kubwa sana la vijana na wanawake unaitwa sonona. Sasa hivi tunavyoongea, takriban watu milioni 300 duniani kote wanahangaika kutibu huo ugonjwa. Najua sonona inaweza ikawa ni jina la Kiswahili geni, lakini tunalifahamu zaidi kwa jina la Kimombo kama depression. Hii inatoa picha kwamba swala la afya akili, kwanza ni wapongeze kwa kulizingatia liwepo leo kwenye hii siku yenu, jipigieni makofi. Naomba nianze kwa kahistoria kidogo, kwa sababu kuna watu wao wanatenganisha kazi na biashara, lakini biashara ni sehemu ya kazi. Sijui kama tunaelewana? Lakini biashara ama kazi haitenganishwi na maisha yako wewe kama binadamu, ni vitu ambavyo vinaendana, si ndio? Kuna mstari mmoja kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia unasema, wengi tunaanzia kwamba asiyefanya kazi asile, lakini kwa usabato wangu inaniambia kwamba imeandikwa asiyetaka kufanya kazi na asile. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kazi ni sehemu ya nini? Historia inaipeleka nyuma mpaka mwaka 1750. Kulikuwa na mapinduzi makubwa ya viwanda, the Great Revolution, si ndio? Industrial Revolution, ambapo huko ndiko kilichozaliwa kitu kinaitwa 9 to 5 jobs. Yaani kwa sisi ambao tupo kwenye ajira ndiko ambako tulizaliwa mwaka 1700 na ngapi? Na 50. As we speak 2025 bado huo mtindo wa maisha tunauishi. Lakini kuna kitu kizuri kinachomuhusu mtu anayeitwa mfanyabiashara ama mjasiriamali. Yeye ana uhuru wa muda, ana ka flexibility ka muda. Lakini changamoto moja iliyopo ni kwamba wafanyabiashara wengi huwa wanafanya kazi kwa muda mrefu, kitu ambacho ni hatarishi kwenye afya zao za akili.
Kama umewahi kwenda hospitali kwa ajili ya kufanya diagnosis ya mwili, tumbo, kifua, x-ray ya nini, nyosha mkono mmoja juu. Kwa hiyo kundi lilobaki hamjawahi kuumwa kabisa na hamjawahi kwenda hospitali. Haya, kama umewahi kwenda hospitali hata kusalimia basi daktari, mkono mmoja juu. Usishushe. Kama umewahi kwenda hospitali kufanya uchunguzi wa afya yako ya akili, baki umenyanyua mkono. Nadhani sasa tumeona uhalisia wa mambo inapokuja masuala mazima ya afya nini? Ya akili. Sasa tuelewane kwamba tulioko kwenye ajira rasmi tunatumia takriban masaa 90,000 tukiwa tunafanya kazi. Lakini kwa mjasiriamali ama mfanyabiashara anatumia masaa zaidi. Katika huo huo unaoitwa muda, tunatumia takriban masaa 32,000 tukiwa tumekaa tunakunywa ama tunakula. Ni kama mlivyotoka pale mpaka inapofikia kwenye mwisho wa uhai wako, kwa umri ambao Mungu amekupa, umetumia masaa 32,000. Unapiga kaka event kako kama ilivyotajwa, ama ka juice kako, ama umekaa tu bila sababu yoyote ya msingi. Ni mojawapo ya kitu hatarishi sana kama tuwezi pia kuincorporate swala la muda kwenye masuala ya afya ya akili. Sasa biashara zina mambo mengi. Kuna hasara ndani yake, kuna madeni ndani yake, kuna kuwekeza kwa pupa, ama kuna vile vitu vinaitwa biashara za Instagram na WhatsApp. Yaani ukifanya hivi, ukifanya hivi, matangazo matatu hivi, sponsor hivi, umetoboa. Sasa unakuta mwingine ni mstaafu, kwa sababu ya ustaafu wake kapensheni kametoka, anaona nguo zinauza, lakini haujui trends. Ndio pale unapoanza kuna roho chafu inanitembelea, kumbe roho chafu inaanza na kuto kufanya maamuzi sahihi ambayo yanagusa kipengele cha afya ya akili. Lakini hivi mnajua kwamba tunapoteza takriban masaa bilioni 12 tukiwa tunahangaika kutibu magonjwa ya akili? Hiyo inatoa tafsiri kwamba hayo masaa yanavyopotea tunapunguza ufanisi wa kazi kwa 45%. Ukimya unasema tushangaze na washangaze. Ila ukitoka hapa naomba ukashughulikie afya yako ya akili. Lakini kuna bwana mmoja mjanja sana anaitwa Henry Ford. Bila shaka wapo wengine humu wanaweza wakawa wanamiliki magari yake. Yeye alivyokaa katika hiyo miaka 1750 mpaka 1800 na kuendelea, akagundua uzalishaji kiwandani unapungua kwa sababu wafanyakazi wake wanafanya kazi kwa muda mrefu. Ndipo akainvent kitu kinaitwa weekend mwaka 1926. Lakini ni mjanja, aliinvent hizo weekend ili kama watu wanafanya starehe zingine wakumbuke pia kutumia hela anazowalipa mshahara kununua magari yake. Na ndiko hapo kesho Jumamosi inaitwa nini? Jumapili inaitwa nini? Lakini wajasiriamali wengi na wafanyabiashara huwa hawana hicho kitu. Na kuna ki-attitude kinaitwa tafuta hela ambacho kinatutafutisha sana hizo hela, na baadaye tunakuja tena kutumia hela kutafuta afya zetu. Sasa kwa nini leo tunakuja kuzungumzia masuala mazima ya afya ya akili kwa wafanyabiashara ama kwenye biashara? Ziko biashara ambazo mgeni rasmi alisema hapa, ndani ya kipindi cha miezi miwili au mitatu unakuta mtu kabadilisha biashara zaidi ya 32. Ameshapaka sana mafuta ya Mwamposa, kaombewa sana na mashehe, lakini biashara kigusa kidogo amefanya nini? Amebadilisha. Lakini kumbe ukiwa una msingi mzuri wa afya ya akili unakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Saikolojia inaniambia ukiwa una kiwango kikubwa cha msongo wa mawazo ndivyo ambavyo uwezo wako wa kufanya maamuzi sahihi unapungua. Nimesema sitoieleza hiyo afya ya akili mpaka tufikie pale ambapo natamani wote tuelewane. Tutajua je, ni spice gani au ni bidhaa gani au ni barcode gani, tutajua. Sasa tunapozungumzia msingi mzuri wa kufanya maamuzi, ndio msingi mzuri wa wewe kufanikiwa kwenye hiyo biashara. Imezungumziwa hapa swala la kuajiri watu ama kuhusisha wanafamilia, lakini imagine wewe una changamoto zako za afya ya akili, unafanya maamuzi ya kukurupuka, unaleta wafanyakazi kwa kukurupuka, kinachokuja kuleta chini hiyo productivity yako hata sio biashara yenyewe, lakini pia hata migogoro ambayo inakuwa inajitokeza maeneo yetu ya biashara. Je, ukiwa hauna afya bora ya akili, unadhani utakuwa na uwezo hata wa kuweza kusolve migogoro? Ngumu.
Kwa sababu asilimia kubwa ya yote utakayokuwa unayafanya ni kutumia hisia zaidi kuliko akili. Na biashara pia huwa nasikia sana entrepreneurs mbalimbali, coaches wa kibiashara wanasema kwamba biashara haitaki nini? Haitaki hisia. Nadhani hili swala tunalielewa vizuri, si ndio? Lakini kwa nini afya ya akili kama pointi nyingine ya msingi? Kuboresha nyenzo muhimu ya kuuza ama kutoa huduma za kibiashara, na nyenzo yenyewe ni mawasiliano. Customer sio care tena, customer experience kwenye biashara yako ikoje? Mtu anakuja kwenye biashara yako, anataka kutoa products ambazo zinakuletea faida, lakini unazungumza naye, una tap TikTok, humwangalii usoni. Sio kwa sababu hautaki, sio kwa sababu una attitude, sio kwa sababu wewe ni mkuri au mhaya una kiburi. Lakini kumbe uwezo wako wa kufikiria, uwezo wako wa kumudu hisia zako umeingiliwa na mgeni, upo kwenye changamoto. Na bahati mbaya sana, watu wengi wenye changamoto za afya ya akili na magonjwa ya akili huwa hawajijui. Hapo mmestuka kidogo. Niliomba tuweke simu chini, naona hamjaweka. Haya, mimi namaliza hivyo. Lakini kujenga nguvu ya udhibiti, kuna kitu kinaitwa resilience. Yaani kaka yangu Gilbert Munga, ukishadhulumiwa, ukajisikia vibaya, ukatukana matusi yote, ukanywa na kivanti, kesho unaamka ukiwa vipi? Maana yake ukikumbwa kwenye msukumo ambao sio sahihi, bado ukarejea kuwa kwenye mstari, ukaendelea kufanya mambo yako, hiyo ndiyo tunayoita nguvu ya nini? Ya udhibiti. Ukiwa na changamoto ya afya ya akili, hilo sahau. Na kama kuna ushauri mbaya atawahi kukushauri mtu yoyote duniani, ni kukuambia trust your feelings. Your feelings are valid, yani hisia zako ziko valid. Kama unajisikia upweke, wewe ni mpweke, si ndio? Lakini ukiziamua kuzishughulikia hisia zako, umepotea kama mfanya. Unatoka na ukurugenzi wako hadi nyumbani. Kwenye kuplay part kama binadamu ambaye unajulikana nyumbani ni baba ama ni mume, hakuna. Imekuwa covered na stress ambazo unazipata kazini kwako, unaamka nazo na kuzileta nyumbani, au ulizotoka nazo nyumbani unazichukua unazipeleka kwenye nini? Kwenye biashara. Tunaziita ni stress displacement. Yaani kuna siku tu eneo lako la biashara, iwe ni mfanyakazi wako, hata mteja kavurugwa, hajaachiwa kodi ya meza na anatakiwa anunue kitu kipya, anavyokusemesha, ukisema na wewe uende kwenye attitude yake ile ile, anayepoteza ni wewe wala sio mteja. Kama ni products atapata kwingine. Na hakuna kitu ambacho unatakiwa kukiavoid kama mfanyabiashara kama kitu kinaitwa word of mouth. Biashara nyingi zimeharibika kwa sababu ya nini? Kwa hiyo usipoweza kudhibiti hizo hisia zitakuleta huku. Na wewe unakuta okay, yule lile duka yani ana attitude yule, muone mweupe hivyo hivyo, inatembea kwa watu 10, 30, 40, ndani yake umepoteza wateja 17. Sasa afya ya akili ni nini? Afya ya akili ni ustawi alionao binadamu unaomsaidia kwanza kukabiliana na changamoto za kila siku za maisha. Kwa hiyo ukiweza kukabiliana na changamoto za kila siku za maisha, tafsiri yake kipengele namba 1 kinachoelezea afya yako ya akili kiko sawa katika kiwango chake. Stress za kibiashara zipo kwa sababu tumesikia hapa sera zinasumbua, si ndio? Watunga sera hawawafikirii, si ndio? Kuna mifumo sijui imekaaje, sijui TBS imefanyaje, hayo yote yamo. Lakini kuna wewe pia umeamua kufanya biashara kwa sababu tu uliambiwa. Na hii naomba mnisamee. Wanawake mpo? Wanawake wengi mnafanya biashara kwa mind za wanaume, sio kwa uwezo wenu. Yaani mfano sasa hivi nikimpenda dada hapa na kamtaji sasa, sikiliza, kuna duka Sinza pale, ingia pale mama. We, mahaba, nakuwa mwanaume. Kumbe wewe na nguo mbali mbali, ila ungefunguliwa restaurant, si ndio? Ungeweza kwa sababu una mkono wa kupika, ni asili yako. Kwa biashara hizo wanaume wakikaa pembeni wasiwe sehemu ya kuangalia, zinakufa. Sio passion yako. Kwa hiyo kipengele cha kwanza ni uwezo wa kukabiliana na stress za nini? Za kila siku za maisha ambazo zipo tunaishi nazo. Mimi hapa nilipo na saikolojia yangu kichwani, na mimi nina stress. Ndizo hizi ambazo zimenifanya nimekuja hapa, ndizo hizi ambazo zitanirudisha nyumbani, Ndizo hizi ambazo zitanifanya kesho niwaze navaa nguo gani kwenda kanisani. Kwa sababu kuna kiwango cha stress tunakihitaji kwa ajili ya kuishi, kwa ajili ya kufanya maamuzi. Ila sasa hicho kiwango kikizidi, hapo ndipo tunapokuja kuleta magonjwa ya moyo, kinakuwa kichochezi cha magonjwa ya akili na mambo mengine kama hayo. Lakini aspect namba 2 ya afya ya akili, tunategemea mfanyabiashara wewe ama binadamu wewe uwe una uwezo wa kudhibiti hisia zako. Haujawahi kuwa kwenye mazingira ambayo mtu umemkanyaga kidogo tu, lakini matusi atakao kuporomoshea ataanzia kwenye ukoo wenu yanakuja mpaka kwa mtoto wako wa mwisho. Kwa sababu sisi tunaifanya ile ni mtindo wetu wa maisha, tutakaa pale tuone huyu kwa sababu ni Mkuria, kwa sababu ni Mchaga, lakini kumbe mwenzako hayuko katika ubora wake wa kudhibiti nini? Hisia. Lakini namba 3, unatakiwa kuwa na uwezo wa kufanya kazi na ukayafurahia maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama ndani yake hakuna kufanya kazi, haufurahii maisha, tafsiri yake kuna changamoto ya afya ya akili wapi? Mahala fulani. Na mwisho, uwe una kitu ambacho unachangia kwenye jamii yako. Wewe kama mfanyabiashara, you just don't make money, ila you solve people's problems. Manake una contribute kwenye ustawi wa nini? Wa jamii yako. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Sasa tusilete ule mkanganyiko ambao wengi huwa wanaoleta kwamba huyu mtu ana afya ya akili, wakimaanisha ana magonjwa ya akili. Sasa basi, nini kifanyike nikiwa namalizia ili kiweze kukupa nguvu ya kutengeneza afya yako ya akili kuanzia nyumbani kwako mpaka unafika kwenye biashara zako, kurudi tena nyumbani kwako kwenye biashara zako katika mtindo huo wa maisha ambao umeuchagua. Namba 1, jenga hali ya utoshelevu. Inaitwa abundance mindset. Ukimsikia mfanyabiashara amekwambia biashara tunaenda kidogo kidogo, maana yake amepiga hela, ana faida. Lakini wafanyabiashara wengi kila siku wana malalamiko tu, biashara ni mbaya, biashara ni mbaya. Sasa usipo hiyo negativity haikusaidii wewe kutazama resources za kukusaidia kwenye fursa ziko wapi. Lakini jenga kwanza hali ya utoshelevu kwamba mimi kwa sasa hivi nina mtaji wa milioni 30. Asante Allah, asante Mwenyezi Mungu, asante jitihada zangu, si ndio? Sasa unaenda kutafuta mtaji mwingine wa milioni 30 zingine. Lakini ukiwa na mindset ya negativity au ya kukosa kila siku, yani wewe hujawahi kupata faida, that's a lie. Maana yake unajitesa wewe mwenyewe. Aspect namba 2, miliki muda wako pamoja na kutengeneza mifumo ambayo wamezungumza wazungumzaji waliopita kwenye mifumo. Kwenye muda nimewaambia kitu ambacho nyinyi mnatuzidi sisi ambao tunahitaji kuingia na kuweka kidole, ameingia na kuweka tena kidole, ametoka. You are flexible. Lakini sasa huo muda hautumiki vizuri. Nilisikia hapa inazungumziwa ChatGPT inaweza kukutengenezea sijui kitu gani. Nilisikia hapa kwenye simu yako unaweza ukafanya kila kitu cha kidijitali, lakini it's unfortunate wengi wetu simu zetu ambazo ni smartphone tunazitumia kwa utalii wa mitandao ya kijamii. Ukimaliza umbea wa TikTok unaingia umbea wa WhatsApp, unaangalia status za contacts zako zote 1000. Ukimaliza hapo umeingia Instagram, nani kaachwa, nani hajaachwa, haujawa productive kwa masaa 8. Ukija kustuka wenzako wanakwenda kibiashara. Baadaye utaanza kutengeneza wivu ambao mwisho wa siku utakutenganisha na watu, utakuwa mpweke. Hivi ni wangapi wanajua upweke unachangia 26% ya vifo ambavyo havitarajiwi? Tukidondoka bafuni, majini, sio majini. Mpweke, moyo wako wenyewe umepata magonjwa, you are done. Kwa hiyo huo muda uwekeze zaidi kwenye ujuzi na kufanya mambo ambayo yanakujenga kama mfanyabiashara. Kwa siku binadamu ana wastani wa kushika simu yake mara 144. Inatengeneza wastani wa masaa 4 na dakika 25. Sasa jiulize kwenye hayo masaa huwa unafanya nini? Ukipata jibu lako nitaacha namba baadaye tuone kama wewe ni client wangu au tukakulaze Muhimbili. Sawa sawa. Namba ya issue nyingine muhimu katika kujenga udhibiti wa afya bora ya akili kwako na kwenye biashara yako, kubali uhalisia wa maisha yako. Kubali kwamba wewe kwa sasa ni mjasiriamali mdogo. Kubali kwamba wewe kwa sasa ni mjasiriamali wa nini? Na ukubali kwamba kwa sasa hivi umefikia kwenye huo ukubwa. Lakini ndani yake inabidi utengeneze matarajio na mipango ambayo ni halisi.
Wengi tunatengeneza mipango ambayo haifikiki, haishikiki. Ndio maana hata ukienda kukopa unajikuta umekopa hela nyingi ambazo hujui uzifanyie nini, kwa sababu malengo yako mengi ni nadharia, ni dhania. Lakini uhalisia mwingine na kurudisha nyumbani, kubali kwamba ndoa yako ina migogoro. Makofi mengi hapo. Na ukishakubali, tafuta mbinu ya kushughulikia hiyo migogoro ili isikuletee athari kwenye nini. Lakini pia kubali una litoto wako ni libishi, halikupendezi hata we mwenyewe. Lakini ukiwa unakwepa huo uhalisia, kuna namna ambavyo italeta changamoto kwenye afya yako ya nini? Ya akili. Nizungumzie kwenye kitu cha msingi sana, uwiano kati ya maisha yako na biashara zako. Kuna semina nyingi huwa zinafundisha kuhusu work life balance. Ukiingia kwenye hiyo semina umekubali kupigwa. Why? Hatujawahi kuweza kubalance maisha na kazi au maisha na biashara. Lakini badala yake tunatakiwa kujenga uwiano. Ndio maana sasa hivi tunatumia work life harmony ama work life integration. Hii ndio sasa imeleta majibu. Jua saa ngapi ambapo unatakiwa sehemu fulani upate mwakilishi, sio lazima uende. Ndio ile mifumo ambayo nilisema. Lakini wafanyabiashara wengi pia mna karoho ka wasiwasi, yani mnahisi kila muda mnaibiwa. Kwa you want to be in control of everything and that will always kill you. I'm sorry to say that. Yani ucontrol nyumbani, ucontrol biashara, ucontrol order, lazima tu hapo katikati utachanganyikiwa. Ubongo ni huo huo. Kweli unaweza kufanya kazi zote hizo? Hata kama wanawake wanaamini kwamba wana uwezo wa kumultitask, kwenye hili nakataa. Kwa hiyo tengeneza mifumo ambapo kuna mahala wewe hautakuwa unafika, lakini watafika watu ambao umewajengea imani na wana uwezo kama wa kwako. Sijui kama tunaelewana hapo. You don't need to be everywhere. You don't need to control everything. Na ndio maana kuna ngozi hapa ilitajwa yenyewe, sijui kwenye bidhaa huko, hainaga muda, control yake ipo kwenye kibubu pale, kwenye akaunti pale, yani pale ndo yupo, ila huko kwingine ameweka watu. Fanya hivyo. Lakini ni saa ngapi unapata muda wa kupumzika? Binadamu anachoka. 24 hours hizi tulizopewa unachoka. Hapa penyewe mlivyokaa mpaka sasa hivi mmechoka, uongo kweli? Mwambie jirani yako nimechoka. Sasa kuna mwingine akitoka hapa ndio anaanza kufuatilia madeni. Alafu kwa kuwa leo ni weekend, bucket mpaka saa 8 usiku. Alafu kesho alfajiri anatakiwa amke tena akafungue store. Asante. Ila nimeoa. Kwa hiyo tafadhali naomba tutengeneze uwiano mzuri kati ya maisha binafsi na nini? Na biashara ama kazi. Hampo nyumbani, ndio maana hata kuna watoto hawajui kama wewe ni baba yake. Hajui. Kuna familia naifahamu ambayo tulikuwa nayo. Yaani wakati mimi nakuwa na hiyo familia, baba yao alikuwa akirudi wanaamshwa ili wamuone. Lakini nyewe wenyewe mnajua vizuri absence yenu nyumbani, kama mama, kama baba, kama whoever, athari ngapi zimejitokeza. Mnajua hilo. Tusichimbe sana. Mimi sio mtaalamu wa masuala ya familia na mahusiano. Hapo tungemuita Chris Mauki. Ila kuwa na uwiano nini? Mzuri. Alafu hamna kitu kitatuyumbisha mpaka kesho kama tutotaka kuishi maisha yetu. Yaani kuna mtu hapa leo yupo kwenye script ya maisha ya mwenzake. Mwenzako alishapanga kulewa toka Jumatatu leo. Wewe unaenda kuwa company leo. Hujui mwenzako alijipangaje. Unayetumika ni wewe, sio yeye. Yeye anajua akirudi saa 8, yeye na mke wake hawaongeleshani. Wewe una maswali ya kujibu. Naomba nimalize na mambo mawili ya mwisho. Imezungumzwa hapa na Dr. Winnie. Build network. Ukiniuliza mimi as a psychologist, at your age you don't need friends. You need network. Yaani kama kwenye umri huu bado unahangaika kutengeneza mashosti na marafiki. Astaghfirullah wallahi. At this moment you need network. Huyu bwana ni mjasiriamali mwenzangu, hajasema tu. Ni network yangu, MC mwenzake. Sijui kama tunaelewana vizuri. So nilimpataje? Anajua mwenyewe tulipatana wapi. Lakini sio rafiki yangu, mimi najua leo weekend unaenda. Sijui.
Kwa hiyo make sure you una create network ambayo ndio hiyo ushaambiwa your network is your net worth. Lakini kitu kingine cha mwisho, hebu dhibiti, tengeneza udhibiti wa mtindo wako wa maisha. Daktari hapa amesema ubongo wako una utilize 20% of the food you eat, lakini 20% ya chakula unachokula ni junk foods. Kuna mtu aliye kuniambia kuku wa kienyeji mgumu. Sasa, Kwa hiyo broiler, simple tu, sema sawa. Tunahitaji kula vyakula vinavyotokana na makundi matano ambayo ulifundishwa sijui ni darasa la 4, sijui ni form 1. Kadri inavyoitwa siku 7 za wiki, haya makundi matano wewe umefanya nini? Lakini hizi siku 7, chips isikauke sana, mayonnaise nyingi, sijui nini, mwisho wa siku haisaidii, inatuletea shida. Lakini namba 2 ni kweli, fanya mazoezi, la fanya mazoezi kulingana na afya yako. Pingili za uti wa mgongo zimeyumba, unaenda kubeba vyuma, tutaweka matanga. Una mazoezi yako ya kufanya kwa ushauri wa physiotherapy, si ndio? Lakini hakikisha unatoka jasho. Tatizo tukisema mazoezi, watu wanawaza gym, wanamuwaza Denzel trainer. Hapana, you don't need a trainer by the way, kama kweli unataka kufanya mazoezi, ila make sure you sweat. Kwa wenye ndoa, go and sweat kwenye hivyo vitanda vyenu. Kwa wale ambao hamjaoa, tafadhali kitanda chako kitumike kwa ajili ya kupata usingizi tu. Jambo la msingi katika mtindo wa maisha, jamani, jifunzeni kulala. Sleep sio luxury. Huamui saa ngapi ulale, ni mahitaji ya kibiolojia ya mwili. Usipolala mwili wako unatengeneza madeni. Gilbert anajua kuna producer wa muziki ambaye sasa hivi inalazimika akae miezi 6 bila kufanya chochote, apate mapumziko na alale sana, kwa sababu system yake ya mwili imeanza kuyumba. Kwa hiyo huyu mtu hatakiwi hata kwenda kuzalisha. Imagine, yani kulala kwa kutaka na ulale kwa kulazimishwa. Na madaktari sio wachoyo kukuandikia tu pale, usile chumvi nyingi, usifanye, wanajua usile nyama. Na wengi wetu tumeishi kwenye survival mode. Nyama tulikuwa hatuzili, tumepata hela, nataka tuzile sana. Sasa unaambiwa usile. Umepambana, umenunua gari, unaambiwa tembea tu 10,000 kwa siku. Sasa hayo yote ya nini? Laleni, kwa sababu usingizi sio tu kwamba unakupeleka kuiona kesho. Ukiona mtu ana umri umekwenda alafu bado ana kasura ka kijana, muulize analala vizuri. Ukimuona mtu yoyote yule ambaye halali vizuri, muulize kuhusiana na kugain weight. Ndio maana huwa anakaa diet, diet, napungua. Anza kwanza kulala, kwa sababu homoni inayozalisha vichochezi vya kunenepa inatengenezwa usiku ukiwa hujalala, ila ukilala ina control. Kwa hiyo client akija kwangu, I have body issues, mwili wangu mkubwa, huwa namuuliza issue ndogo tu ya kulala kwanza, sio anakula nini. Kwa kusema hivyo, huko usemi maarufu wa Dalai Lama, kiongozi wa juu kabisa wa dini ya Buddha, wa Buddha, alisema hivi: man sacrifices his health to build up money, but man sacrifices his money to rebuild his health. Wewe zitafute sana hizo hela, lakini ni hela hizo hizo ambazo utazitumia kutafuta nini? Afya. Kwa kusema hayo, naomba wote ambao hamjawahi kufanya uchunguzi wa afya zenu za akili muende katika maeneo ambayo uchunguzi huo unafanyika, ikiwemo hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Kwa wewe ambaye unaona Muhimbili ni mbali, andika namba hii chini: 0766 19 85 56, 0766 19 85 56. Wanaume piga muda wowote, kwa sababu wanaume mna visa vingi sana vya kujiua. Wanawake, mwisho wenu wa kupiga hiyo simu ni saa 12 jioni. Ilikuwa vyema sana kujumuika nanyi, asanteni sana.
Nimeona kila mtu ameandika namba hapa, kasoro mimi tu. Kumbe mimi ndo mwenye shida ya afya ya akili sasa. Bwana, naomba sasa tumpigie ndugu yangu George makofi matatu, makofi matatu. Unajua kutokusikiliza nayo ni shida ya afya ya akili.
Haya, tupige makofi matatu. Hongera, imara, wa.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.